Habari zenu, ninawapenda. Jina langu ninaitwa Olivia wa Elisha. Ninaitwa hilo jina kwa sababu baada ya kuanza kutumiwa na Mungu, karama na vipawa vya Mungu viliweza kutibuka ndani yangu. Wale wanaosoma Biblia, kusoma katika kitabu cha ile Waefeso 4:11 anasema Mungu Baba alitoa wengine kuwa mitume, kuwa manabii, kuwa wainjilisti, kuwa walimu na wachungaji kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya kanisani ndicho kilipelekea watu kutambua ya kwamba oh, huyo ni nabii, na ndipo jina la Olivia likaanza kupotea, wakaanza kuniita Nabii Olivia, Nabii Olivia, Nabii Olivia, kutokana na ule utendaji wa kimungu ndani yangu. Nilianza darasa la kwanza katika shule ya msingi ya Ubena Ranch iliyoko Pwani na kufanikiwa kumaliza elimu yangu ya msingi, ambapo nilifaulu kwenda katika shule ya sekondari ya Kibasila iliyoko Dar es Salaam na kuweza kufanikiwa kumaliza kidato cha 4. Pale nilipokea division 1 na nikaweza kwenda katika nikachaguliwa kwenda katika shule ya Ashira Sekondari iliyoko mkoani Kilimanjaro, nikasoma form 5 na 6 na kuweza kupata division 2. Nilikuwa nikisoma kozi ya HGE. Na baada ya kufaulu vizuri niliweza kuajiriwa na Wizara ya Mambo ya Ndani kama karani masijala. Wakati wa mapumziko yangu nilifanya certificate, niliweza kupata certificate ya masijala katika chuo cha Magogoni na kuajiriwa katika Wizara ya Mambo ya Ndani upande wa karani masijala, na nilifanya kazi katika idara ya magereza makao makuu kwa muda wa miaka 3. Na baada ya kuona nahitaji kujiendeleza zaidi kielimu, ndipo niliweza kuapply katika chuo cha usimamizi wa fedha cha IFM na kufanikiwa kuweza kwenda kusoma kwa muda wa miaka 3, ambapo nilipata degree yangu ya accountant. Na baada ya hapo nilirudi tena kazini kule Wizara ya Mambo ya Ndani nikiwa chini ya idara ya makao makuu ya magereza. Niliweza kupandishwa cheo kama mhasibu mwandamizi daraja la kwanza. Nikiwa kazini ndipo nilikuwa nikipitia maisha na changamoto mbalimbali, hasa katika eneo la kunywa pombe. Katika kujaribu kutafuta suluhisho, nikajikuta nimekwenda katika huduma ya Akuzam International Church na nilihudumiwa kiroho na mchungaji Reverend Edward Amri na mke wake Mama Mary Amri. Niliweza kuokoka na baada tu ya maombezi maisha yangu yalibadilika. Niliweza kuacha kunywa pombe na ile mambo ya kunywa pombe yalikwisha ndani yangu. Nikaamua kumwamini Yesu na tangu wakati huo sikuweza kunywa pombe tena. Niliendelea kwenda katika hiyo huduma na kuendelea kuomba Mungu. Karama na vipawa vya Mungu vilianza ndani yangu. Nikawa natoka kazini na ninaenda hapo kanisani. Ninapofika hapo kanisani, mchungaji wangu akasema, wewe unatakiwa kuombea watu. Ndipo nilipoanza kuhudumia watu kwa jina la Yesu, na wengine wakaanza kufunguliwa na kuponywa, na waliokuwa na nguvu za giza na waliokuwa wagonjwa wakaanza kusimama na kutembea. Kazi hiyo haikuwa rahisi kwangu, maana ilitakiwa nigawe muda wangu wa kufanya kazi ya serikali na muda wangu wa kuweza kwenda kufanya kazi ya kumtumikia Mungu. Ndipo kwa hiari yangu mwenyewe nikaona ni bora niache kufanya kazi, niweze kufanya tu kazi moja ya kusaidia watu wenye shida mbalimbali. Na kupitia kazi hiyo ya kufungua watu kwa neema ya Mungu chini ya baba yangu Reverend Edward Amri, niliweza kufanikiwa kuwezesha kukidhi mahitaji yangu ya kila siku na kuendelea na maisha yangu ya kawaida. Karama na vipawa vya Mungu vilivyokuwa ndani yangu viliingia kazini, ikiwemo kipawa cha unabii na kufungua watu wenye mateso na shida mbalimbali. Na nimeendelea na kazi hiyo kwa muda wa miaka 4 sasa, nimeanza mwaka wa 5 nikifungua watu ndani na nje ya nchi ya Tanzania kwa neema ya Mungu. Chini Mtumishi wa Mungu Reverend Edward Amri, ambaye ni baba yangu wa kiroho, ambaye niliokoka katika huduma yake ya Akuzam International Church iliyoko makao makuu iliyoko Dar es Salaam. Na kwa neema ya Mungu niliendelea kukua chini ya huduma yake kwa muda wa miaka 4 nikimtumikia Mungu, nikifungua watu ndani na nje ya nchi ya Tanzania, nikihubiri katika vyombo vya habari kupitia mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, na kwenda katika redio ya Praise Power Radio na redio ya Sibuka na redio nyinginezo. Nimeweza kusafiri nchi mbalimbali kumhubiri Kristo. 2017 mwezi wa 4, kwa neema ya Mungu niliweza kupokea mwenzi wa maisha ambaye ni mume anaitwa Apostle Elisha. Baada ya kuolewa na Apostle Elisha, ilimpendeza Mungu baba yangu wa kiroho akaniruhusu kwenda kuanzisha ministry yetu kama familia ambayo inaitwa Resurrection Power of Holy Spirit International Ministry. Huduma hiyo iko chini ya mbeba maono Nabii Elisha na mimi Nabii Olivia. Lengo la huduma hiyo ni kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Mungu, kufufua karama na vipawa vya Mungu vilivyo ndani ya maisha ya watu na udhihirisho wa moto, kuwafungua watu wenye mateso, wenye shida mbalimbali na wale ambao wamekata tamaa, na kuhubiri Injili. Na makao makuu ya huduma yetu iko hapa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Sinza Kumekucha. Nilikutana na mume wangu Nabii Elisha, Apostle Elisha mwaka wa 2013 ambapo alialikwa na mtumishi wa Mungu kuja kwenye mkutano wa Injili maeneo ya Mbezi Beach. Na mimi nilikuwa nimetoka kazini, nikawa na rafiki yangu akaniambia nimsindikize nyumbani kwake Mbezi Beach. Lakini wakati ananirudisha nyumbani akaniomba tupitie kwenye eneo ambalo kulikuwa na mkutano, ambapo mkutano wa Injili ulikuwa ukifanyika. Niliweza kuingia katika hiyo eneo, tulikuta mkutano umeshakwisha. Akanitambulisha kwa huyo mchungaji ambaye alikuwa anaitwa Moses Bakilana. Akanitambulisha kwake kama mimi ni mtumishi wa Mungu na natumiwa kwa karama na vipawa vya kinabii. Huyo mchungaji alinikaribisha ndani, akaniambia kwa kuwa wewe ni mtumishi, kaa pale, kuna watu wako hapo nje wana shida na mateso mbalimbali, wataingia mmoja mmoja uwahudumie. Nikiwa hapo ndani nikiendelea kuhudumia watu, na huyu mume wangu naye alikuwa amesafiri kutoka nje ya nchi, amekuja Tanzania kwa ajili na yeye ya kuhudhuria huo mkutano. Lakini zaidi sana alikuwa anataka kusikia Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yake. Yaani kwa kifupi alikuwa anahitaji nabii anayeweza kuona mambo yake. Kwa hiyo aliingia ndani, na kwa neema ya Mungu niliweza kumtambua kwa kumuuliza. Yeye jina lake anaitwa Elisha. Nilimuuliza, unaelewa maana ya Elisha? Akasema ndiyo. Nikamwambia, wewe ni mtumishi mkubwa wa Mungu, kwa nini hutaki kufanya kazi ya Mungu? Unahangaika na kazi. Kipindi hicho alikuwa anafanya kazi nzuri sana iliyokuwa ikimuingizia pesa nyingi, na ilikuwa kwake ni ngumu yeye kuiacha kwa sababu alikuwa ameshaanzisha miradi mbalimbali, alikuwa ameanza kujenga nyumba, ameshanunua viwanja na magari. Kwa hiyo aliyekuwa ameshatoka kwenye kazi ya Mungu na kuanza kufanya shughuli zake mwenyewe. Nikamkemea na kumwambia, unatakiwa urudi kwenye kazi ya Mungu, na usiporudi kwenye kazi ya Mungu nyumba yako na vitu vyako vinaenda kuharibika. Kwa hiyo kwa kifupi nilimueleza historia ya maisha yake yote wakati yeye hajaniambia. Pale alipigwa na mshangao na alidondoka chini. Baada ya kuinuka akamwambia mchungaji niliyekuwa naye, akasema haya mambo yote aliyonieleza nabii ni ya kweli, nitarudi na nitaenda kumtumikia Mungu. Baada ya hapo tuliachana, aliniachia tu namba ya simu na mimi nilimpatia namba yangu, akaondoka karudi nchini kwake. Baada ya kwenda huko akurudi kule kwenye kazi, bali alienda kuanza kuhubiri Injili kwenye mikoa ambayo nilimtajia, ambayo Mungu alikuwa anataka yeye aende. Akaenda kuzunguka kwa muda wa miaka 2 akihubiri Injili.
Akiwa huko Mungu akamwambia kwamba mimi ndio mke wa maisha yake. Kwa kweli ilikuwa ni wakati mgumu sana. Aliponiambia nilimwambia no, sio Mungu, ni wewe mwenyewe tu labda umenipenda. Kwa neema ya Mungu niliendelea kukataa kataa kwa muda wa miaka kadhaa. Ndipo niliweza kualikwa kwenda South Africa kwenye mkutano wa Women of Fire chini ya nabii wa kimataifa ambaye anaitwa Nabii Major One Bushiri. Nilihudhuria kwenye ule mkutano, naye yule kwa sababu ni mtumishi wa Mungu anayefunuliwa mambo kwa kupitia huduma ya kinabii, aliniona akaniambia, ninaona mwanaume mweupe ni aposto wa nchi nyingine. Huyo mwanaume ni mwanaume sahihi wa kukuoa wewe, ndiye anaweza kubeba huduma iliyo ndani yako. Kwa kweli ilikuwa ni mshangao kwangu, maana ilikuwa ni siri yangu. Lakini na mimi nilikuwa nimeshamuomba Mungu, kila ninapolala ninaona ninalima na huyo na Apostle Elisha, Nabii Elisha ninalima na yeye anaweka mbegu. Kwa nikawa nikiendelea kupata udhibitisho kutoka kwa watu mbalimbali, na mimi mwenyewe ndani yangu upendo ulianza ndani yangu wa kumpenda. Baada ya kudhibitisha kwamba ni kweli ni mume halisi kutoka kwa Mungu, nilimruhusu akaja Tanzania na akaenda kuona wazazi wangu na akafuata taratibu zote zilizotakiwa kwa wazazi, na tulifanikiwa kuweza kufunga ndoa takatifu, na ndipo ndio ninaishi na yeye mpaka sasa, tukiendelea na ile kazi ya kumtumikia Mungu, na ninaishi maisha ya furaha, na nimethibitisha na kuhakikisha ni kweli alikuwa ni mume kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo nilivyokutana naye, si kwamba alinitongoza, ila ni kwa neema tu ya Mungu. Wewe ambaye umevunjika moyo, wewe ambaye unapitia shida na mateso mbalimbali, wewe ambaye unataka kujua mpango wa Mungu ni nini kwenye maisha yako, na wewe ambaye una magonjwa mbalimbali, una madeni, una mateso, utakapokutana na sisi, hasa utakapokutana na Nabii Olivia wa Elisha, Prophetess Olivia wa Elisha, tutakufungua kwa neema ya Mungu. Na tunaendelea na kazi hiyo kupitia vyombo vya habari mbalimbali. Kwa sasa tunapatikana katika studio za 99.3 kila siku ya Jumanne saa 2:30 usiku. Na makao makuu ya huduma yetu iko Sinza Kumekucha. Unaweza kuja katika hoteli ya Golden Park ghorofa ya pili, na kwa neema ya Mungu utabarikiwa. Tunatarajia na tunategemea kufanya ufunguzi wa kanisa, maana sasa huduma yetu ya Ripohim ina miezi 3, na kwa neema ya Mungu tunaona huduma yetu inaenda vizuri. Tunahitaji baraka kutoka kwa baba wa kiroho Reverend Edward Amri, na tuko kwenye hatua za mwanzoni za maandalizi ya ufunguzi rasmi wa huduma yetu ya Ripohim International Ministry. Tunamwamini Mungu mwaka 2018 kwenye mwezi wa 3 kila kitu kitakuwa kimeshakamilika na tunaweza kufanya ufunguzi rasmi wa huduma yetu ya Ripohim. Mbarikiwe na Bwana na karibuni sana.